Watu wa assembly na watu wa executive kufanya kazi pamoja na kuwa na kampuni zao. Tumechunguza na tumepatiana hiyo mamlaka kwa EACC. Tunataka ifanye further investigation na tunataka tuone hizo certificate za registration, tuone ni nani wanaomiliki hizi kampuni. Ya pili, tuna habari ya kwamba, na kwa sababu tuko mashinani, kuna contractors ambao kazi yao kubwa ni kupatia mlungula MCAs na baadhi ya mawaziri wengine wa kaunti, ndio kazi iweze kufanywa visivyo, oversight isifanywe vilivyo, kwa sababu tumeona miradi ambayo inafanywa inafanywa kwa njia ambayo ni duni zaidi, haiambatani na zile pesa ambayo mwananchi ameweka katika budget. Kwa hivyo EACC tunawauliza na tutafuatilia na tutaandika barua wafanye uchunguzi hayo mambo ambayo, kwa sababu kila kitu na tendering ni wazi, tupate kujua ni akina nani hao wanafanya hii kazi, kwa sababu tumejaribu kuangalia ni kwa nini kazi ifanyiki, tukaona ni kama kuna compromises between the contractors or even some waziri are even the contractors themselves. Kwa hivyo tutaangalia hiyo mambo na tutaandikia EACC na tutalaumu wale ambao wanafaa kuangalia hiyo mambo ya oversight.
Jambo hili inaonekana wengi waja sio kufahamu, ni kitu inajulikana. Maana ukiona watu wanatembea na mtu wa karibu sana kila wakati na ndio wanapewa tenda, panaonekana iko kazi hapo ndani ambayo sio kazi ya kawaida. Hiyo ni wazi hiyo.